What's good SNS, inakuaje? Mimi naitwa Chris Favors. Karibu tena kutazama show ya V Square. Unafahamu hii ni show ambayo wanapiga story na warembo ambao wameonekana kwenye videos mbalimbali kutokea hapa 255. And of course leo niko na Jacinta, mrembo ambaye pia ametokea kwenye video ya Far ya kwake Country Boy akiwa amemshirikisha Harmonize. Na sasa hivi of course nilikuwa naangalia hapa Tanzania ina trend nambari 1 YouTube. So ni miongoni mwa videos ambazo zinafanya vizuri sana sasa hivi. Au vipi? Karibu sana, lakini point ya msingi ni ile ile, niambie unaitazama SNS ukiwa nchi gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini kama uko Tanzania niambie mkoa gani. Kama uko nje Canada, Marekani, Kenya, Uganda ama nchi yoyote ile, basi usisite vile vile kuweka hata bendera ama jina la nchi ambayo unatokea. Niambie Chris, mimi natazama V Square nikiwa nchi fulani, utakuwa umetisha sana. Anyway, here we go. Jacinta, mambo vipi?
Poa, za kwako?
Uko fresh?
Niko bomba kabisa.
Nafurahi leo tumepata time ya kukaa kama hivi kwa sababu mara ya kwanza nasema tumekutana kwenye event. Ilikuwa ni event gani hivi kama unakumbuka?
Romy Jons, yeah, videos album, yeah.
Ya Romy Jons, uzinduzi wa albamu yake. Uko fresh kabisa.
Yeah, niko bomba.
Jacinta ni jina lako ama ni jina tu ambalo mimi nalifahamu?
Naitwa Jacinta and that's my real name, Jacinta David Makwabe.
Okay.
So hiyo ni real name, utambulisho, nini nini, shule, yani jina official.
La kwenye passport kabisa.
Yeah, asante, yeah.
Okay. Nice. Nafurahi sana kuwa na wewe leo hapa. How do you feel?
I feel great, by the way. You have a beautiful office.
Yeah. Asante sana.
Una ofisi nzuri sana.
Asante.
Yeah. Thank you for having me.
Najua wewe mbali na kwamba kuja hapa umekuwa ni mfuatiliaji na shabiki mkubwa sana wa SNS.
Yeah, especially Sky. And you.
And who?
And you. Yeah.
All right, I appreciate that. Asante sana. So leo tunapiga story na Jacinta kama nilivyokueleza kwa mara ya kwanza kwenye V Square, na video ya Far ni video yako ya kwanza unaonekana, ama kuna video nyingine ambayo mimi sifahamu?
Okay, this is not my first. Sio video yangu ya kwanza, ni video nahisi kama ya sita au ya tano.
Okay.
Nimeweza kufanya modeling Uganda, nilikuwa nasomea Uganda for 3 years.
Yeah. Nilikuwa nakuja huko.
Toka 2016.
Twende tu, lakini nilikuwa nakuja huko.
Toka 2016 kwao nikajiunga mambo ya modeling na mitindo, fashion shows, videos, nishafanya kazi na watu baadhi baadhi ya Uganda.
Yeah.
Kwa hiyo nahisi nyinyi huku sio wafuatiliaji wa nyimbo za Kiganda. Kwa hiyo it's very hard kujua, lakini kule wanafuatilia. So kwa Tanzania, this is my first video kwa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Na ni nyimbo gani za Uganda ama wasanii gani ambao wamesha kuonekana kwenye video zao?
Nimefanya kazi na kuna mtu anaitwa Apas, kuna mtu anaitwa Bebe Cool, yeah, kuna mtu anaitwa Chameleone.
Bebe Cool ya maarufu anafahamika. Chameleone.
Nimefanya kazi pia na Medi wa Rwanda.
Okay.
Yeah. So yeah.
Chameleone ni video gani?
Nakumbuka hata jina. Hivi inaitwaje? Sikumbuki jina.
Okay.
Yeah. I worked with him last 2017, sio 18.
Nice. Kitambo hicho.
Yeah.
Wow. So umeanza una muda gani tuseme, in short una miaka mingapi tangu umeanza kufanya modeling?
Ni miaka officially mwaka wa nne sasa hivi.
Okay.
Mwaka wa nne, yeah.
Okay. Na Uganda ulienda tu kwa ajili ya kusoma ila wewe ni Mtanzania?
Mimi Mtanzania, born and raised and proud. Yeah, nimeweza form 6 hapa, nilikuwa nasomea Musoma, Mara. Kuna shule inaitwa Chief Ihunyo Girls, ni shule ya kisichana, yes, yani ya wasichana peke yake. So nimemaliza nikaenda kusomea Uganda chuo.
Okay.
Yeah, so nika niko free. Kule kuna freedom kidogo. Yani ingekuwa Bongo ingekuwa ni hatari kwa sababu hapa maneno yanakuwa mengi, mitandao sana. Kwa hiyo kule nimesoma without books ya aina yote, nafanya vitu vyangu, I do music videos, I do adverts, I do vitu fashion shows, yeah.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nimemaliza mwaka jana chuo, nilikuwa I was taking human resource management bachelor degree, nimemaliza mwaka jana mwezi wa 11, so I came back to my country.
Uganda hiyo sasa.
Yeah, Uganda, yeah.
Nice. Na kilichokupeleka Uganda ni kusoma tu ama kuna issue nyingine?
Kusoma tu.
Okay.
Yeah.
Na masuala ya modeling umeanzia kule kule?
Kule kule. Of course ni kitu ambacho nilikuwa napenda kwa muda mrefu tangu niko level. Lakini sasa sikujua kwamba unajua unapokuwa unapenda, kwa sababu nilikuwa napenda sana picha sana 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 sana. Lakini sikujua kwamba it is called modeling au ni wanamitindo, sijui. Nilikuwa napenda kama mtoto tu, napenda picha, napenda kufanya fashion shows shuleni.
Yeah.
Kwa hiyo nilienda chuo sasa nikaamka, oh, people walikuwa wananiita, "Twiga, you're so tall, are you a model, are you a miss?" Mtu anafikiria baba mimi ni kwa ni kama ushawishi, nimeshawishika watu kwa wananiambia, "Twiga, wewe mrefu sana, sijui nini nini.
Yeah.
You prefer, yani you deserve to be a model or contest for Miss Tanzania or Miss World or Miss World." I'm like, "Okay, let me do it." So yeah.
And of course ni mrefu kweli kweli kwa sababu amekaa hapa huwezi kumuona, ila kama umetazama video ya Far utaona the way ambavyo Harmonize na Country Boy wame struggle mle ndani kwa sababu wale ni wafupi kidogo, sio kama Jacinta mrefu sana afu mrembo vile vile, au vipi? Ulishawahi sasa kuitendea kazi hiyo ndoto ama huo ushawishi ambao umekuwa ukishawishiwa watu wakikwambia ugombee umisi, uingie kwenye urembo rasmi, ama una mpango wa kufanya hivyo?
Kwa kweli ni kitu ambacho ninaweza kuambia sijui niko darasa la 7. Nimepata bahati mbaya ya kuwa mrefu. Kila shule naenda nakuwa mrefu peke yangu. Shule nzima. Hadi nazidi walimu. So it's like, yani imeanza kuambia hivyo vitu wangu niko la 7, form 1, form 2, lakini ni kitu ambacho mimi sijawahi kupenda kuwa miss. Yani it's not something ambayo nishawahi kukifikiria au kukipenda. Naona tu watu wana, of course I love seeing people wana contest, wanashinda nini na napenda, lakini mimi kama mimi yani kuna kipindi mpaka nilikuwa nalazimishwa, kwani si nini? Mpaka kuna mtu anachukulia hata form ananijazia. Go for it even this year. Wakachukua form akanijazia, akasema mimi siendi.
Kwenye Miss Tanzania.
Yeah.
Wow.
Kama mimi siendi kwa kweli. Yani sijui, I love acting, I love modeling and I think I'm good. Niko sawa nilipo.
Kwa nini umisi ni kitu ambacho kizimi kabisa?
Sijui tu, yani sijui. Yani kama wewe sasa hivi ambaye uwe photographer. Haujawahi kukifikiria, hujawahi kukipenda, yani sijui kukipenda yani.
Unaona kabisa ni kitu ambacho
Sina sababu ya msingi lakini sijui kukipenda.
Nice.
Yeah.
Wow. Na shule ilikuwa ushiriki labda kwenye masuala ya urembo?
Hapana. Ni fashion shows, acting, that's it.
So dream yako ni kuona siku moja unaigiza movies na series.
Zama mbele lakini.
Sio bongo? Kwa nini?
Zamani nilikuwa natamani kuigiza na Kanumba. There's even a time nilikuwa natamani nitoroke shule, yani niache shule kabisa, nikimbie nyumbani, niende kwa Kanumba, niigize and all that. Lakini baada, sijui kwa nini, baada ya kufariki I felt like bongo tena hapana. Of course people, watu wanaofanya vizuri wapo, kina Gabo na nini wapo, lakini I feel like na sio hapa.
Kwa unaamini kwamba bila Kanumba pengine tasnia haiko mikono salama sasa hivi?
Yani tangu Kanumba amefariki sijawahi kufuatilia Bongo Movie. Kwa sijui kinachoendelea.
Okay.
Sijui kwa kweli.
Nice. Najua kwa ulivyo mrembo, hazijatokea deals zozote zile za kwamba wakutaka kucheza movies, kwa sababu sasa hivi tunaona kuna tamthilia nyingi sana ambazo zinakuja na waigizaji wapya. Haujapata mchongo wa hivyo, ama ikitokea huwezi ukafanya kwa sababu tayari umeshajiwekea hiyo limit, Tanzania hutaki tena kuigiza?
Yani sijui movie aina gani. Unajua mimi I'm so picky, eh? Hata video, hata music videos, hata nini. I have to see yani inahusu nini, natakiwa ni nakuwa yani tunakuwa wangapi, na yani I'm so picky kwa kweli. Kwa sababu hiyo video niliyofanya sio ya kwanza, nishatafuta na watu kibao.
Okay.
Kwa tatizo, either tatizo nilikuwa ni pesa au tatizo nilikuwa ni nyimbo haieleweki, yani vitu vinakuwa vingi vingi. So hata hiyo movie itakuwa hiyo na ushawishi kabisa yani, yeah.
Okay. Na ndio maana kwenye video ya Far umeonekana peke yako, mrembo peke yako. Kuna videos zingine ambazo zinatumia warembo wengi. Za namna hiyo hutaki kabisa.
Mimi kitu ambacho sipendi ni kwa mfano unakuta nyimbo, maudhui ya nyimbo na video ni vitu vile havifanani. Sipendi, yani sipendi idea za hivyo. Video nyingi za mjini au Tanzania au East Africa naona wanaimba kuhusu labda kuhusu idea fulani, lakini kwenye video inatokea ni haihusiani, yani maudhui, ujumbe unaongeleka kwenye nyimbo na video havina mahusiano. Kwa hiyo video kama hiyo siwezi kufanya.
Okay.
Kila video unakuta swimming pool, kila video wako wamevaa bikini, kila video, kila video. Yes, what? Kuna nyimbo nyingine hata zinahusiana na mambo madem kabisa, naongelea siasa, kila utaona dem yupo kwenye swimming pool, sijui klabu, doesn't make sense. Kwa ni ushauri lakini artist.
Okay. So before hujafanya video, kwanza usikilize wimbo ama unapewa script ya video?
Ehe, ndo nafanya kazi.
Okay. Nice. Na video hii ya Far ambayo ni ya Country Boy, nani alikuwa approach wa kwanza kabisa kwamba tunakuhitaji kwenye video yetu?
Hao watu kwanza ni watu ambao nimewajua muda mrefu sana. This is like mwaka wa 4 sasa hivi. Harmonize, I know him for a long time and he's a good friend of mine. Ni mtu pia ambaye anafanya kazi na mimi kwa muda mrefu sana. Para nawe. Yaani nyimbo nyingi nyingi kwa sababu anafanya kazi na mimi. Kwa hiyo muda mwingi tunapishana. Niko Uganda, nataka niwe, yani tunapishana pishana hivyo. Kwa hiyo baadaye director Ivan ndo akaniambia kusema Harmonize wants to work with you. Anakutafuta mara kibao lakini kama yani unazingua. Nikamwambia okay, money kama pesa ipo, when ttt tukakubaliana tukafanya kazi.
Okay.
Yeah.
Na mwisho siku ndo tumeona kile umevunja sana, by the way, umetisha sana.
Thank you.
Kwa sababu story inaonekana una date na watu wawili, yani una mahusiano na Harmonize na Country Boy. Wanakuja kushtukia mchongo mwishoni kabisa kwamba wamegonganishwa. Ishatokea kwenye real life ukafanya kitu kama hicho?
Hapana, mimi sio mtu wa hivyo. Most of the time nikidate na mtu tumemalizana ndo naingia kwenye upande wa pili.
Okay.
Yeah, so I can't mix, sijazoea, sipendi.
Tofauti ambayo ume experience kutoka mazingira ya Uganda ambako umefanya videos nyingi na hapa Tanzania ambapo ndo video yako ya kwanza umefanya Far, tofauti ikoje? Mazingira ya location, wasanii ambao wanakutreat na vitu vingine.
Kwa kweli ni inatofautiana na msanii unifanyia kazi kwa siku hiyo. Kuna mtu ambaye anajua anachokifanya, anajua sasa hii ni kazi. Kwa kuna vitu vingine siwezi kuvileta hapa.
Yeah.
Kuna msanii mwingine akishaanza kazi analeta mambo ya personal, personal things.
Kwa hiyo inabidi tu ni mtu kama mtu mwenyewe. Kwa hiyo siwezi kuongelea generally, lakini ni tabia ya mtu, yani mtu kama mtu. Mara kuna mtu ambaye kufanya kazi, baada ya hapo anakuambia nataka ngono. You understand? Kuna mwingine anafanya kazi akupe pesa yako mmemalizana. Kuna mwingine nimefanya naye kazi mpaka leo tunaongea kama washikaji, ananiheshimu na mheshimu. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo watu wanatofautiana. Yeah.
Na inaonekana ni mtu mwenye misimamo yako sana, Jacinta.
I think inatakiwa iwe hivyo, kila binadamu inabidi awe msimamo. Kila mtu ana malengo yake.
Okay. Yeah.
Huwezi kuwa unaendaenda tu hivi. Hauwezi kuwa na akili timamu. Lazima ujiwekee kwamba nataka hiki hivi hivi na hivi, baada yani kila mtu ana malengo yake. Mimi I believe hata wewe una malengo yako.
For sure.
Hutaki kuishia tu hapa hapa SNS kila siku SNS. I believe so. Yeah.
Okay. Nice. Na modeling sasa ndo unataka kuifanya kama kazi yako ya milele ama kuna kipindi utakuja kuapply vitu ambavyo umesomea?
Kwa kweli niseme tu ukweli wa Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwa napenda sana kuwa mwanasheria.
Okay.
Lakini haikuwa kama nilivyokuwa nataka mimi. Nikaja kupata kufanya human resource. Japo yani basically kwenye business sana, yani nimesomea kuhusu basically business, business, business sana. Na and I love fashion. Yani napenda fashion sana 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 sana. So dream nitafanya modeling kwa muda fulani, lakini the aim ni kufanya biashara kwenye industry ya fashion. You understand?
Okay.
Yeah, so that's the aim.
Nice.
Yeah.
Human resources hapa tunazungumzia ma HR wale. Yaani huyu uko ni masuala ya kuajiri basi kwenye makampuni hao ni watu muhimu sana. Usha fanya harakati maybe za kwanza kuitumikia profession yako ama bado una mpango huo?
Nimejaribu kuomba kazi like 3 or 4 times, lakini mtu anakwambia uwe na experience ya miaka 8 au miaka 5 au miaka 10. Kwa hiyo mtu anafikiria nimetoka chuo mwaka jana, experience ya miaka 8 naitoa wapi?
Yeah.
Kwa hiyo it's like inaturudisha nyuma, ina disappoint first of all. Ina disappoint sana. Kwa hiyo nikasema wow, okay, experience ya miaka 8. So I should chill. Inabidi niweke hii degree niweke kwenye kabati tulie ndani. I do business because I love fashion so much, like so much. So sijui kwa kweli.
Familia yako okay, utafanya.
Ikitokea
Nice. Familia yako imekuwa na support kitu gani? Urembo ambayo masuala unayofanya sasa hivi kuonekana kwenye videos na mambo mengine, ama kuna zile familia ambazo zinataka ufanyie kazi kile kitu ambacho umekisomea? Kwako ikoje?
at first, kwa sababu nimeweza kufanya vitu bila wao kujua. Kumbuka nilikuwa Uganda. Kwa hawajui. Kwa wakawa anaitoa taarifa kwamba hey, nimeona mwanao kwenye video. Sijui nini amevaa hivi na hivi. Anamwambia mama, anamwambia dingi. Kwa baba akanipigia simu. My dad is my friend, like friend, friend. So akanipigia akaniambia, nimesikia bwana. You're doing videos, nini nini nini. Nikamwambia yeah, I'm doing it. Do you like it? I'm like, yeah. Are you sure? Yeah. Lakini kumbuka umeenda kufanya nini? Kusoma. So soma. If you're doing it, do it. Lakini kumbuka umeenda kusoma. Don't forget kwa kilichokuleta Uganda ni kitu gani. Ukaanza kufanya vitu ambavyo havijakupeleka kule. I'm like, okay, fine. Mama zilipomfikia, we akakiwasha. Akanimind mpaka leo huwa ni support, lakini sasa I love it.
Yeah.
I love it. Lakini kuna kipindi nilikuwa naingiza hela. Sasa mama tulia wewe. Kwa hiyo nikipiga labda milioni zangu ngapi, namtumia labda milioni 2 au milioni 3, anasema okay.
Yeah.
Anatulia. Ikitokea nyingine tena anawasha tena moto. Lakini sasa hivi yani as long as I'm making money, I'm helping mommy, nampa pesa kidogo anatulia. Lakini hivyo imefikia hatua tu ambapo inabidi tu aelewe kwamba okay, she likes it.
Yeah.
So inabidi tu afanye, haina namna. Yeah.
Okay.
Yeah.
Na umezungumzia mama hapo, unaelewa kwa sababu wengi wameona kwamba pengine kazi hii ya kuwa video vixen haina thamani sana na pengine wanachukuliwa poa, hawalipi hela nzuri.
Yeah.
Wewe umefanya kazi Uganda na sasa hivi unafanya kazi Tanzania. Kwenye level ya malipo unadhani wapi kuna wafadhali?
Kwanza nataka niwaambie wasichana wote ambao wanafanya mambo ya music videos. By the way, I'm not a vixen.
Okay.
I don't like being called a vixen. I'm not a vixen. I'm a model.
Tuna cancel hiyo.
Mwana mitindo.
Sawa mama.
Mashuhuri.
Sawa mama.
Okay, so kwa watu ambao wanajiita vixen ni tofauti na watu ambao wanajiita models.
Yeah.
Vixen, mtu yote anaweza kuwa vixen. Hata kesho nani Lina akikuita kwenye video yake unaweza kufanya, but lakini wewe sio model. Umeelewa vizuri?
True.
Yeah, lakini when you talk about modeling ni kitu ambacho ni kama profession, yani it's like unabidi uwe na vitu fulani kuwa model, you understand? Kwa sasa kuna watu ambao wako desperate kuonekana kwenye TV, yani wanataka tu maarufu, kwa hata usiponipa hela yoyote atafanya. Kuna mtu ambaye anajua hii ni kazi, sifanyi kazi chini ya kiasi fulani. You understand?
Sure.
Kwa mimi ni mtu ambaye nishajiwekea. Na even Uganda knows. Yani wewe ukienda just ask video directors watakwambia I can't work less than this money. They know it. Mpaka nafikia hatua wasichana wenzako wanakuchukia, like they feel like una special gani, wewe nani?
Unavimba, unajisikia.
Unavimba sijui nini. Lakini no, at the end of the day hii ni biashara, hii ni kazi. I'm making money, you're making money.
Pay me the money I want to be paid, nitafanya kazi yako, tumemalizana. Lakini ukisema eti nataka, kwa sababu ukisha kuwa cheap kuna vitu viwili. Itatumika kwa kila video, itafikia hatua no one wants to use you. Iko hivyo. Au utafanya video nyingi, yani video nyingi, video nyingi, video nyingi. Nafikia hatua yani hauna thamani tena. Yani hauna thamani tena kabisa, yani no one wants to use you. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo inakuwaga it's either choose you want to do this for life au unafanya ili ufikie malengo fulani. Hivyo. Mimi kuna muda nilikuwa najilipia mwenyewe school fees. I'm like, "Mom, relax."
Yeah.
Najilipia mimi rent, najilipia school fees and I'm looking good, life goes on. So hivyo.
Na kwa hela hizi ambazo unaona kupitia videos na mambo yako ya modeling. Nice. Na kwa mtu ambaye sasa hivi anakutazama Jacinta, is either msanii ama mtu yoyote ambaye anataka kufanya kazi na wewe, kwa sababu naamini kwa ulivyo una fit kuonekana kwenye matangazo, sio? Videos kama hivyo ushaanza kufanya na mambo mengine mengi sana ambayo yanahitaji models. Unafanyaje kazi? Utaratibu ukoje?
Unanitafuta, you contact me either DM, kwa sababu I don't have a manager so far.
Yeah.
Yeah, kwa unatafuta either DM, you get my number, tunakubaliana. You understand hivyo. Kwa ni makubaliano.
Okay.
Yeah, lakini sifanyi fanyi.
Nice.
Nafanya kazi, yeah.
Ufanye fanye, unafanya. Weusi anakuambia tufanye fanye, tunafanya kazi.
Yeah.
Good. Najua ni changamoto nyingi sana ambazo kama mtoto wa kike umezipitia.
Yeah.
Na nikiangalia Jacinta, mbali na kwamba hujasoma, umesoma Tanzania na Uganda vile vile, kuna vitu gani ambavyo nadhani ume experience mtu ambaye anakutazama ulivyo like mrembo haamini kama umezipitia?
Hebu uliza tena.
Like nataka uniambie, unajua kuna zile challenges ambazo watoto wa kike mnapitia huko behind, hamwezi mkazionyesha huko. Na kuna ile picha ambayo inajengeka, mtu akikuona mrembo umependeza, maisha fresh na nini, hawaamini kama kuna changamoto zingine nyingi ambazo unaweza kuwa unapitia. Kitu gani ambacho unaona kishakuwa challenge katika maisha yako tangu umeanza kujielewa na kufanya modeling na vitu vingine?
Pagumu hapo. Mimi namshukuru Mungu sijapitia challenge hizo. Ni zetu ndogo ndogo. Kuna siku ambao unakuwa sasa, mimi sio akishua kabisa, maisha yetu kawaida sana.
Wakishua wewe.
Yaani familia ya kawaida sana. Sema tunamshukuru.
Mungu.
Tunamshukuru Mungu. So yeah, kwa hiyo mimi challenge zinatokea of course, kuna kipindi mtu analala njaa. Like for real. Sio kwamba huna wazazi au wanashindwa kusaidia, lakini unasema no. Siwezi kuwa naomba hela kila siku. Let me just do it.
Yeah.
Let me wait. Unafanya kazi, you get your money, leo unacho leo, kesho hauna, hivyo. Kwa hiyo challenges zinakuta ni labda wanaume. Ukuta siku hauna hela kabisa. Alafu ni mtu fulani anakuja, wewe tulia. Kwa hiyo unakuta ni challenge kwa kweli kwa msichana ambaye ni mdogo, ambaye anatafuta maisha bado hajafikia malengo yake.
Yeah.
Unakuta labda siku huna hela au unataka kwenda sehemu alafu huna pesa, alafu mtu anakuja. Wanaume ni wengi. Either unajulikana au hujulikani, either ni model, actress au nani, wanaume lazima wakuface. Either mkulima mtaani, yani mwanamke yuko hivyo lazima atongoze sehemu yoyote ile. Wewe unajulikana hujulikani, wewe mkulima, wewe mwanafunzi, wewe, yani iko hivyo. Kwa hiyo challenge ni ushawishi, vile vishawishi vya watu.
Waga unazikwepa vipi hizi?
Changamoto. Mimi kwa kweli ni mtu ambaye ni mkali sana. Most of the time men, wanaume wananiogopaga sana. Mimi ni mkaks. Yaani hauniingiingii. Na ukiniingia na kutolea nje. Kwa anasema gabu vipi huyo? Mbona kawaida tu. Utatukana nini lakini Kwa sababu ukisema ume kuishi maisha yao utajikuta unatembea na kila mtu kwa sababu unapitia maisha fulani.
Yeah.
Lakini mimi naamini kuna maisha magumu yanakuja, yanapita, yanakuja, yanapita kutokana na mzunguko wa pesa. Yeah, kwa hivyo.
Na sasa hivi unajitegemea, una take care kila kitu chako.
Yeah.
Okay. Baba na mama uko mbali nao ama wanakaa Dar es Salaam nao?
Hawaishi Dar es Salaam, waishi Mwanza.
Oh, kwa hiyo Msukuma.
Mimi Muhaya.
Ah.
Yeah.
Nice. Wow, anatafuta hela alafu ndo hivyo hapendi dharau kama unavyomsikia ni mkaks. Umekuwa karibu sana na mke wa Lukamba. Mmefahamianaje? Nimekuona naye of course ile siku kwa Romy Jons.
Sasa yule kuna ilikuwa mwezi wa pili sio wa tatu, kuna baba anadili na mambo ya fashion, lakini pia anadili na mambo ya madini. Kwa hiyo anafanya madini lakini pia anapenda fashion. Kwa hiyo alikuwa anataka awekeze kwenye fashion. Kwa hiyo anauza kama nguo za kike nzuri za kutoka Thailand sijui wapi wapi wapi. Kwa hiyo akatafuta models wakawa anawavarisha. Anamlipa, yani anawalipa models wa kike na wa kiume, wanafanya matangazo. Kwa hiyo tukajikuta kwenye group moja.
Okay.
Yeah, kwa hiyo siku tumeenda kukutana kwa ajili ya meeting, tukawa marafiki. Ile tu vibe na vibe tu siku ya kwanza, tukawa vibe hivyo basi mpaka leo we are friends.
Wow. Na una mpango wote maybe wa kwanza, kwa sababu unaona sasa hivi watu wa kike wengi wamekuwa wakijiongeza kufanya biashara na vitu vingine. Kwa upande huo ambao unasema unapenda urembo, una plan ya kuopen ya fashion in general?
Yeah. Ndio fashion nikwambia nataka. Yeah.
Yes. Una mpango wa kufanya chochote kile kinachohusu fashion?
Ndio uliopo.
Okay.
Hata mwaka uishi.
Una mpango wa kufungua kitu gani?
Biashara ya nguo, bags, heels. Yani utaona.
Umekuwa unazingatia kiasi gani kwenye swala la muonekano wako? Kwa sababu kama unapenda fashion vile vile, hata leo unaona umependeza, like hata tukikutana ni mtu ambaye sio kinyonge, unaminya sana. Unazingatia kiasi gani ama inakukosti kiasi gani?
Sitaki nikudanganye. Mimi kama nguo ni nzuri, hata kama ni 200 nitachukua. Kama nimeipenda. Hata kama yani sio kusema kwamba natumia milioni ngapi sijui, hapana, nitakudanganya. Mimi nguo nimeipenda, naweza nikaimudu, nachukua.
Yeah.
Hivyo. Na siwezi kujilazimisha, kama siwezi natulia. Nikipata nachukua hivyo. Kwa hiyo complicate vitu. As long as I'm looking good na nashukuru Mungu nikivaa nguo inakaa. Kwa hiyo alhamdulillah.
Yeah, of course. Kweli. Mara zote nimekutana na wewe naona nywele zako fupi.
Yeah.
Ni style ambayo unaipenda ama upendi ama uzimii kabisa mawigi?
So kwanza nilipomaliza form 6 nilienda jeshi.
Oh.
Jeshi ile mujibu anasema.
Na za kipindi kile ile walikuwa na kazia sana.
Yeah, nikaenda miezi mitatu, kwa of course nimenyoa kipara. Na kipindi hicho nilikuwa na nywele ndefu, nimenyoa kipara. Nimenyoa kipara, nikaenda nimetoka jeshi nikaenda chuo. Kwa hiyo nimeenda chuo, yani nina nywele fupi bado. Lakini nikaona sijui I'm not looking good, sijui ni nini, nishazoea nywele ndefu high school titi. Lakini sasa kipindi hicho nawaza ndio kipindi ambacho nimekutana na watu. Namshukuru Mungu nimefika tu Uganda nikapata watu ambao kwenye industry tayari ya fashion, model, designers, ma photographers. Yani nijikuta na kuwa kwenye kwa muda mchache nimekutana na watu ambao wanafanya vizuri kule kwenye career yangu ya modeling. Kwa hiyo nikakaa nikafikiria hivi, I want to be a model. Okay. Nikiona wasichana wote wamevaa mawigi, wamesuka nini. Kuna mtu alinishauri kwamba either you have to be unique, if unataka kufika mbali, you have to be unique. Be creative. Yani kuwa tofauti ili uweze kufika, yani kufikisha malengo yako if you want to be in this industry. Kwa sababu kila mtu anafanana.
Yeah.
Nyinyi hapa wote mnafanana almost. Wote mna nywele sawa, titi. Wakiingia mtu mwenye rasta, ameweka sijui rangi fulani, anasema, huyu vipi? Kakosea njia, yani it's like hayuko sehemu tofauti. Mimi mwenyewe kipara.
Yeah. Tuko tofauti, yeah.
Okay. Sawa. So nikasema nitakuwa tofauti na wengine ili kwa sababu pia mimi sio Mganda, afu ndo nimejoin. Kwa hiyo I have to be unique, niwe tofauti na wengine ili nitoboe.
Okay.
Kwa hiyo nikasema nitakaa na kipara changu hiki hiki. Nikakaa kipara, nikaanza kufanya photoshoots. Watu wakawa wanacheka. Chuoni wanacheka. Huyu dem vipi? Mwenye kipara, sijui nini ninachekwa. I was like, okay, you like it. Mimi napenda mtu yani nikifanya kitu akichukia ndo naongeza. Nikogo hivyo. Yaani ukichukia kitu mimi ndo nafanya zaidi ili uzidi kuchukia. Kwa sababu mimi inanifikisha sehemu. Kwa sababu nilipoanza kufanya photoshoot za kipara, picha zangu zikawa zinaenda.
Okay.
Na sijulikani, sijui mtu yoyote, yani nimefika tu hivyo. Nikasema let me change. Nywele zangu zilikuwa kidogo, nikaweka red, nikaweka rangi nyekundu. Huyu dem vipi? Yani vipi? Kama yani ni kama nimeintroduce kitu tofauti. Lakini weka rangi, watu wakasema you like Amber Rose, nini nini nini? Nikasema Amber Rose tena.
Na nilikuwa naenda huko niambie.
Ah, okay. Nikaweka sangaza kwa hii rangi. Watu wakasema hey, Amber Rose, Amber Rose, Amber Rose, Amber Rose. Alafu kuna mdada msanii anaitwa Nina Rose yuko kule, ni msanii. Kwa hiyo nikitokea sehemu naitwa Nina Rose. Sasa nyie vipi? Ah, mimi Amber Rose. Ah, inaendelea. Kwa I kept doing it, doing it, doing it. Nikaenda kufanya, nikaona kama people sasa wameanza kunipenda hii hapa rangi. Nikafanya, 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 kuna muda kaka kijani, nika blue. Na yani kana change na change na change. Nikaa change na fanya photoshoot, pictures naenda.
Yeah.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi mimi kuwa noticed. Nikienda sehemu people know this is Candy. Yeah.
Nice. Amber Rose amekuwa na kuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Ni nywele tu, hakuna kitu kingine.
Okay. Upendi tabia zake ama nini?
Ah, yani nywele zake tu ndio kitu ambacho kimeniinspire kutoka kwake.
Okay.
Yeah.
Good. Na utaendelea kuwepo hivyo kwa muda, I mean kwa kipindi chako chote utapenda kuendelea kwa hivyo, hatutakuona tena unavaa wigs ama ni nini?
Ikitokea kuna kazi ambayo nataka nivae wig nitavaa. Ikitokea kuna kazi ambayo nataka nisuke nywele kama ina hela ndefu nitafanya. Lakini this is my identity. Yani nikitokea sehemu this is me.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo hivyo nitabadilika badilika kutokana na mazingira na sababu za kubadilika. Lakini pia nina matatizo, nikisuka tu nalia, naumia. Yani naona kama Mungu niacheni.
Nywele zinawasha.
Kwanza kaenda kusuka nikailisha. Nikianza tu kulia pale nasema hapana. Kwa hiyo kama niko comfortable hivi afu siumii, nitabaki hivyo hivyo.
Okay. Nice. Una ndoto ya kwenda kucheza movie nje ya Tanzania, Hollywood na maeneo mengine. Unafikiri labda kutoka kuna urahisi gani wewe kuachieve hii ndoto?
Kuna vitu ambavyo nilikuwa na dream vimetokea, kwa hiyo nahisi itatokea. Yeah. Inajua inatokea. Mimi ni mtu ambaye naamini sana, naamini sana Mungu na naamini kwa wakati sahihi. Kuna wakati sahihi wa kila kitu. Na kitu kinatokea, trust me. Mimi naamini miaka 7 iliyopita hukuwa hapa.
True.
Na ulikuwa bado unadumu kuja kwa mtangazaji fulani. Na sasa hivi ushafikia malengo fulani, japo hujafikia huko unakotaka kufika.
True.
Kwa ukiamini Ukiweka hard work, ukaomba Mungu, ukawa na discipline, ukaheshimu watu, vitu vinaenda.
Okay.
Yeah.
Lakini kiukweli hujawahi kabisa kuigiza, achilia mbali kuonekana kwenye videos.
Nisha kuigiza kwenye, you know French Montana? Yeah. Alikuja Uganda 2017.
Ndio kipindi kile na Ghetto Kids ama
Ah, yeah, alikuwa ana shoot ile video, ile nyimbo ya, it's called what?
Unforgettable.
Unforgettable. Kwa hiyo kulikuwa na short clip ambayo kwa tumevaa kijeshi fulani hivi. Sasa kama haija kutoka na siku inaitwa No Pressure. Ilikuwa ni kama short film.
Okay.
Tukaigiza naye. Kipindi hicho hata sijui kama ni French Montana. Yaani kama tumekaa tunapiga story, mimi simjui mkaka ni nani.
Oh really? Oh.
Baada ya kuondoka nikaambia French Montana, sema nikaanza kumfuatilia. Nikasema, "Oh, okay." Yeah, then naomba niongee. Naomba ni brag. Ni brag.
Yeah. Let's go. Let's go.
And then there's a time nilikuwa nimetoka chuo, niko chuo nafanya, nilikuwa nafanya mitihani. Nimetoka nikachukua picha yangu fulani hivi nikapost. Nikamtag Chris Brown.
Akalike.
Akalike, we! Nikasema baba, kwa siku sikulala. Huo ndo kweli.
Yeah.
Na ni mtu ambaye natamani sana kufanya naye kazi. Chris Brown, kama if you're hearing me, please just DM me. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa natamani, yani natamani. Yani hiyo ndo aim. When you talk about music videos, yani huyo ndo mtu ambaye natamani kufanya naye kazi worldwide.
Yeah.
So if it happens, tamshukuru Mungu.
Of course, nilikuwa nakuja huko nieleze, nilitaka nifahamu ulijisikiaje kwa sababu nafahamu kuna hiyo moja ya post ambayo Chris alipitisha like yake, which sio rahisi sana kwa mtu kama Chris Brown ambaye tunajua anafollow watu wengi lakini anafuatiliwa sana, na kama ni tags basi anazipata nyingi kwenye mambo mengi, lakini kama ulimtag akaona ni kitu ambacho kwako wewe special sana, right?
Yeah. Yeah. Sikulala. Sikulala.
Ulikuwa unasubiri maybe DM i pop up na nini?
Ah, sasa mimi niseme tu kweli, kuna siku mpaka nishawahi kumDM.
Yeah. Oh.
Lakini hata kuja kuiona leo wala kesho. Baadaye nikasema huu ni ujinga, ngoja nifute. Lakini ile tu like, it means a lot to me.
Yeah.
Like, I really appreciate you, Chris Brown. Yeah, I really appreciate it na sikuamini mpaka kesho sijai kuamini. Hivyo, nashukuru. Yani I believe hiyo ni kitu kikubwa kwangu mimi.
Okay.
Sana sana sana. So, inshallah ikitokea tukafanya kazi, basi dream ime come true.
Okay.
Yeah.
DM yako lakini ukuifuta bado ipo.
We na DM nilifuta kwa sababu nilikuwa najistukia nasema hebu acha.
Ule mtumia. Oh.
Kwa sababu mimi naogopaga sana kwa tafuta watu.
Okay.
DMing someone naogopa sana. Kwa hiyo nikasema, ah, Chris, utanitafutaga tu labda.
Ulimwandikia nini?
Hi, I wish I wanna work with you nini nini nini. Nikana DM, relax, tulia huko. But I believe it will happen. Mungu atupe uhai, yeah.
Yeah, for sure. Yeah. And of course, unajua kwa ulivyo na kama hivyo uko aggressive, naamini hakuna kitu kinashindikana.
Yeah.
Kama hivyo tayari blessings ulipata hiyo like na nini mengine mengi inaweza kafunguka vile vile.
Kuja tu hapa Sky, nimeshukuru Mungu.
Asante sana kama unaelewa hilo.
By the way, Sky, nampenda Sky jamani.
Yeah.
Sio kipande, sio samani.
Yeah.
Sio kwa upande mwingine. I really like his voice, sauti yake.
Funguka.
Yani Sky jamani. Sauti yake ni hatari.
All right.
Yeah.
Sawa, ushamaliza kufunguka kuhusu Sky au una mengine?
Nimemaliza Sky, mimi napenda sauti yako sana. Nimeshukuru kuja hapa jamani sana.
Anyway, Jacinta, chochote kile cha mwisho cha kumalizana na watu ambao wanakutazama sasa hivi, wengine ndo wanakuona kwa mara ya kwanza. And nafikiri ndo interview yako ya kwanza unafanya. Ama kuna nyingine ushafanya?
Hapana. Nishafanya interview nyingi sana.
Wapi? Uganda?
Nishafanya, no, hapa. Nimefanya toka 2018. Nimefanya Liliomi, nimefanya East Africa, nimefanya The Base, nimefanya fanya, yeah.
Ah, okay. Nice. Okay. Cha mwisho cha kumalizana na watu ambao wanakutazama sasa hivi.
Hi guys, how are you doing? Nawapenda sana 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 sana. Naitwa Candy Boo on Instagram _95. Ni follow, like, comment, ni DM jamani kama kuna matangazo yoyote, music videos, international music videos, ni DM. Text me, I'm a cool person. Thank you so much for supporting me and love ya.
Underground ana nafasi, anaweza kupata nafasi ya kukutumia?
Pesa yake labda ikiwa ndefu sana. Yeah.
Nice.
Yeah.
Okay. Mimi naitwa Chris Favors. Of course, ulikuwa unatazama V Square. Tukutane tena next time kwenye V Square nyingine. Leo nilikuwa na Jacinta. Mfollow kwa Instagram uweze kumsupport kwa kile ambacho unaona anastahili. Kama ulivyosikia ndoto zake ni kubwa sana. Na naamini zitaweza kutimia kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha kwamba anahitaji kufanikisha yale ambayo anayatamani. Au vipi? See you guys next time. Big time.